Nafikiri katika wasanii washikaji zako sana ni Barnaba zaidi, eh?
Yeah. Si zaidi lakini zaidi cause ananiona kama dada yake.
Na bila shaka yeye ndo unamkubali sana katika Bongo Flava zaidi, eh?
Yeah. Yeah.
Kuliko wote.
Namsikiliza sana. Yeah, na namkubali.
Ilishatoka ile collab, ile mashup fulani hivi ama ilikuwa ni vionjo tu?
Bado. Bado kuna kipindi tulifanya na sehemu fulani ile ilikuwa unaiona amerudia nyimbo yangu.
Na jana kwa Miss Tanzania ali perform wimbo wako mmoja.
Yeah. Nimeona mtu kanitumia.
Sometime unaambia wewe dogo leta hela yangu.
Yaani huyo umenikumbusha. Leo nitapiga simu kwa sababu naamini alitoka pale na kitita. Yaani ipi hata kidogo jamani. Asinifanyie hivyo.
Kwa hiyo bwana Barnaba rudisha hela ya watu. Lakini wewe pia si unaimba za kwake?
Sana tu, sana. Yeah.
Tutegemee siku hiyo kazi itatoka pamoja.
Yeah. Na naamini itakuwa ni kitu kizuri. Mambo mazuri hayataki haraka. Kwa hiyo tukikutana yeye na mimi naamini kabisa Watanzania ama wasio Watanzania ambao wanasikiza muziki wetu watapata kitu kizuri.
Katika kutoa nyimbo mbalimbali, wewe unahusika vipi katika uandishi? Moja kwa moja unahusika wewe pia ama kuna mtu ana wa nyimbo zako nyingi tu?
Yeah. Mimi ni mwandishi mwenyewe. Yeah. Nimpe Nani nimeandika mwenyewe.
Okay. Mama nimpe nani anayejua bwana Barnaba aliimba jana hiyo.
Nyimbo nyingi. Yes. Yeah.
Ndio hiyo hiyo.
Hiyo hiyo. Ndio nakwambia nikitoka hapa nampigia simu.
Hebu kwanza tuimbie live bwana. Isha, tupe mama nimpe nani. Hiyo ni ngoma kali sana.
Nilompata nitamlinda kama mboni ya macho yangu macho. Nawe usinidhihaki kama unipendi niambie. Sijazoea mikiki napenda raha nipewe. Niliteseka na penzi langu.
Mashallah.
Mama mama masikini moyo wangu mimi.
Moyo unatoka.
Sasa nimpe nani anayejua thamani, ajue mimi ni nani, mbilinge sizitamani. Hatari.
Sasa Barnaba naimba nyimbo zako. Hebu wewe moja ya Barnaba hivi. Tuone la hela. Leo tupata show ya bure kabisa. Msikilizaji wa Masasi, Mtwara, wapi?
Naomba, naona hapa mko wengi, naomba viingilio.
Sasa tunaimba tu, hatujaona mashauzi mengine.
Naomba viingilio, nitagoma sasa hivi.
Ya mwisho angalau ya Barnaba moja.
Kwenye live watu wengi wana fake, yule wa nyuma ali separate.
Yeah.
Maisha sio lazima kudate na videnti. Come on, kama ni gari kwako nishafunga break. Kwako halielezeki, kwako si feki wala si hate. Niko la hivyo hatari.
Ni shida.
Najua watasema mengi sana.
Oh.
Hatari.
Huyo ni mshikaji wake kabisa huyo, rafiki wa karibu na Barnaba. Kwa hiyo anaonyesha uwezo. Barnaba ana tabia ya kuimba ngoma za Isha na Isha vile vile anaonyesha uwezo wake.
Kabisa.
Kwa hiyo ni mambo juu ya mambo.
Yeah.
Wanasema kwa show zenu wa kaka ambao wanaonekana si wa kaka, si riski wanakuwa wengi sana. Kwa nini hivi? Kwenye show mbona wanakuwa wengi sana bwana?
Sio kweli. Hapana, mbona siku hizi wako kila sehemu tu.
Lakini kwa taarabu ni sana.
Hapana, sio taarab peke yake, kila sehemu. Hata kwenye Mabongo Flava wapo.
Na wale ni wateja wenu sana pia, eh?
Wateja wetu sana wanamuziki sema.
Wale wakaka ambao si riski bwana.
Unajua taarabu zamani watu walikuwa wakiona mimi nikipenda taarabu bwana nitaonekana hivi, lakini kiukweli sasa hivi mimi juzi tu nimetoka kupata kazi, nimepigiwa na mkaka anasema Isha nakukubali sana tena nakuomba uje kwenye harusi yangu.
Wakaka poa wanajiita.
Yaani mimi nakupenda mno mpaka mke wangu anajua. Kwa hiyo unapata picha kwamba sio kweli kwamba waliokuwa si riziki peke yao ndo wanapenda taarabu. Kwamba yeye anapenda tena, anapenda nyimbo hii ya Nimpe Nani, anapenda na nyimbo ya nini Mama Nipe Radhi. Anasema mimi nampenda sana mama yangu. Na nilipokuja kugundua ndo nataka nikupeleke.
Ukiacha uko mashabiki ni wengi.
Kwa hiyo wewe tulia. Kwa hiyo sasa unapata picha kwamba sio waliokuwa si riziki peke yao ndo wanapenda taarabu. Yaani kama huyo mtu ambaye anataka kuoa kabisa, ana mambo yake, he's a gentleman. Kwa hiyo unapata picha hivyo. Kwa hiyo zamani walikuwa wakiona hivyo kwamba waliokuwa wanapenda sana taarab ni watu ambao yes.
Wakaka fulani hivi.
Lakini kwa sasa hivi sio, mambo yamebadilika. Sio kweli kwamba tunapendwa sana waimba taarabu na watu. Ijapokuwa si nini sana, ndio hivyo vitu vingine tumwachie Mungu.
Isha Mashauzi, tuna maswali mengine kizusizusi.
Yaani wewe uliza tu.
Nimalizie sentensi ifuatayo.
Bibi yangu alikuwa ni
Msichana.
Mwanga, Mwanga, Mwanga. Kwa bibi yako alikuwa msichana?
Eh.
Enzi hizo.
Enzi hizo. Sasa hivi bibi. Kwa na mimi nitafika tu nitakuwa bibi.
Aha.
Kama ndo swali lako nataka kuniuliza hilo.
Eti style ile ya kujipiga piga yale ndo mashozi yenyewe yale. Unatisha hivi.
Lakini nafika kipindi pia unaacha kwa sababu sasa hivi tayari nishakuwa 30 something, kwa hiyo kuna vitu ambavyo nataka kupunguza.
Wanachoka.
Kwa mchezo kuna kitu utakiangusha bana.
Ni kweli kwa anaweza kugusha kitu. Wanasema eti kwamba wewe umetumia dawa kuongeza ukubwa wa kifua chako.
Si kweli.
Kwa hiyo ni kitu tu yenyewe original hiyo.
Wallahi. Naturally.
Natural hiyo. Hiki kipindi nijua basi unajitoboa hapa ile au cha kuweka tu hapa hiki.
Kipindi nimetoboa kabisa. Nimeamua tu kupumzika. Ndio maana nimetoa hivi, nimetoa hiki.
Kwa hiyo unachomeka tu hiki.
Nachomeka tu.
Hakina gharama sana hiki na kama shilingi ngapi?
Kinayo. Kama 60,000 au 65,000.
Oh.
Yeah.
Sio utapeli jamani, ni kweli tangazo mkopo huu msaada unahusu wenye hali ya chini na wenye mahitaji madogo. Ni ofa kubwa sana kwa Watanzania. Kaeka namba yake ya simu hapo. Tuma akiba shilingi 500,000, 50,000, utapata mkopo wa laki sasa hivi. Hii ofa, yani mtu ameweka mambo yake, ukasema jamani sio mimi. Utapeli ulisha kukuhusu eh?
Yes.
Watu wanakutumia akaunti zako za Facebook ama za mitandao ya kijamii kubandika eh?
Ikiwa mimi mwenyewe tu kwa siku nakosa hela ya kula, nitaweza kumpa mtu mkopo wa 100,000?
Inakukera kiasi gani? Ushamtafutaga huyo jamaa?
Sijawahi kumtafuta, namwachia Mungu. Kwa sababu mimi najaribu, kwa sababu naamini kabisa sasa hivi kwenye Instagram ama Facebook ni vitu vingi tunaviona na wanapaswa kuvielewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniuma sababu hapa anamdanganya mtu wangu. Mtu mwingine anaweza kaa hajaona iposti ya mimi kusema kwamba sihusiki, anaweza akatuma pesa na akatapeliwa, na hasa unavyoona sasa hivi maisha magumu. Kwa hiyo inaniuma.
Na huyu ndo mtoto wako?
Yes.
Mashallah, anaitwa nani?
Ibit Diet.
Ibit Diet. Ile jina limetoka wapi? Ibit Diet. Ibit Diet.
Hiyo Abetadi ulimla bismidhati lalia.
Moja kati ya sura.
Na ni mlango wa kwanza kwenye Barazanji Maulid.
Katika milango minne ile.
Yeah. Milango ya nikisema mlango wa kwanza kwenye Maulid Barzanji, yeah.
Mlango wa kwanza kwa Maulidi. Okay. Tunajua kuna mlango.
Mimi nilikuwa napenda sana kusoma mlango wa kwanza na mlango wa 4 nikiwa chuoni.
Sasa mimi nilikuwa napenda kusubiri wanne kwa sababu sinajua ndo tunasimama pale kwenda kwenye mpunga.
Baada hapo nakula.
Fomu ngapi wamemaliza wewe?
Hapana, ndio amemaliza juzi, ametoka kwa mtihani.
Unaposema mke mwenzangu utafurahi siku mkiolewa wake wawili. Hii wadada wengi sana wanaposti picha na mke mwenzangu na mke mwenzangu. Wewe utafurahi ukiwa kwenye ndoa watu wawili watatu.
Hata nikiwa mimi wa 4. Imradi tu niwe napata haki yangu ya msingi basi. Na leo nikimzungumzia mke mwenzangu, huyu ni rafiki yangu ambaye ni rafiki yangu sana, anaitwa Maegi ama Brandi, rais wa Kinondoni, Brazil.
Lakini hapa ulitania.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tunataniana sana. Kwa hiyo ni mumewe namuita hivyo hivyo, na yeye wa kwangu anasema hivyo hivyo. Kwa hiyo hivyo
Kwa hiyo kati ya UMC na shughuli zako hizi za kuimba taarabu, ipi ni kali sana inakulipa sana?
zote, lakini sana sana kuimbaji.
Sana sana uimbaji hapa UMC.
Yeah.
Isha bana na mambo mengi sana. Kwa hiyo msimchukulie poa.
Kama hujaoa siku ukioa naomba uniletee mkeo.
Nitakuja kwa huduma salama kabisa.
Na hakika
Unapigaga swaga hivi. Naona unakula jinsi nini nini. Yaani mitishio fulani hivi. Isha wewe ni mnyama sana.
umetisha.
Naona hapo unakula kama jinsi hivi hapo. Imechanika chanika fulani.
Yani balaa balaa yani.
Hii unavaa ukiwa wapi?
Hapo nilikuwa niko safarini, nilikuwa naelekea Sumbawanga.
Sumbawanga. Na kule pia napo kuna wateja wako eh?
Wapo wengi sana, wengi sana.
Ulitamani umlipishe huyu alioandika jina lako kwenye saluni yake?
Sikutamani bali nilijisikia vizuri sana. Huyu mama nilimkuta Kahama, yeah.
Kahama hiyo ilikuwa hiyo.
Na tunaenda tarehe 28 tutakuwa huko. Kwa hiyo naamini wanaenjoy. Na hii saluni nishakuta hata sehemu moja inaitwa Igunga. Nishakuta saluni mtu ameandika Mashauzi saluni.
Hata daladala hizo zipo hizo.
Na siku moja nimeona bajaji. Yaani nasikia raha kabisa wallahi.
Unasikia burudani. Ila baadaye mkija kuwa nini nini mtaanza kuwakazia wale sasa.
Ningekuwa kwa kazia ningekuwa nishakazia. Lakini Mtu anapoandika vile sio kwamba anataka watu wajue hii gari ni ya fulani, bali mwenyewe kwa mapenzi yake tu ameandika.
Yeah.
Zipo bajaji nyingi Kinondoni ameandika hivyo.
Alhad Mzee Yusuf amestaafu game kwa sababu ya dini.
Na sehemu nyingine
Isha Mashauzi atastaafu game kwa sababu ya dini.
Siwezi kusema nitastaafu game kwa sababu ya dini, ila kila kitu Mungu ndo anapanga. Everything happens for a reason. Kwa hiyo itakapofika nafasi, Mungu akinijalia kheri, hakuna sotaka kheri.
Na mara nyingi unaweka mikusanyo hiyo, ndugu, visomo, tunaona picha picha zako hizo nini. Wewe ni mtu sana wa dini yani.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Inakuumiza saa nyingine unavyoimba taarabu. Na unasema unamkosea, unakosea saa nyingine.
Yaani sitaki kujiingiza kwenye kukosea kwa sababu mimi sijapewa rungu ama peni ya kuandika makosa yangu ama ya mwenzangu, bali nafanya kitu ambacho mi nipo katika kutafuta riziki. Hata Mungu mwenyewe anajua nipo katika kutafuta riziki, na atakapotaka kuniongoa pia ataniongoa
Kwa hiyo katika show zako ama katika mziki wako inabidi una mipaka mingi sana wewe, kwa sababu unajua kabisa nikifanya hivi nateleza hivi.
sana. Yeah.
Na una hofu saa nyingine.
Hofu ninayo kila wakati, kwa sababu tunaambiwa tuwe na hofu ya kufa kama vile utakufa sasa hivi.
Ni kweli.
Yeah.
Bana, imekatika vibaya, lakini ilikuwa ni picha Bi Khadija Kopa. Tunasikia mna bifu nayo huyo kwenye game hivi.
Si kweli. Hapana. Mimi sina bifu na mtu yoyote.
Ukwenda kuingia kwenye utawala wake hivi.
Sijawahi. Utawala vipi?
Kwenye game zake, maana yeye ndo alikuwa hizo sasa, na wewe kama sasa mpo naye pamoja hivi inaonekana kama kuna ushindani fulani.
Afu no, sikuwahi, ni katika watu ambao sikuwahi kufikiria kabisa wakati naanza mziki ni yeye.
Mimi naweza nikakubali kwa sababu gani?
Ingawaje nilikuja
Ulitaja vikundi fulani ambavyo ulikuwepo, Bablu sijui Melody nini.
yeah.
Kulikuwa nao wakali vile vile ambapo nao ulikuwa na hasira nao, si kwa kuonyesha bali kutamani kuwa kama yeye.
Yes. Yeah, moyo, yeah.
Bila shaka ni hao.
Huyu amefanya kazi na mamangu. Mamangu mimi amefanya kazi zote miaka mingi tu.
Tete.
Kwa hiyo kila aliyefanya kazi na mamangu mimi namchukulia, akiwa mwanaume mjomba, akiwa mwanamke namchukulia mama.
Unajua mna ushawishi mkubwa sana kwenye game hii, tungefurahi siku mkatoa hata ngoma moja hivi na Khadija Kopa hivi.
Inshallah. Inshallah. Tuko busy tu, hata na yeye na mimi niko busy, lakini tukitulia
Au mnavimbiana, mimi nitaanzaje kumpigia bi mkubwa?
hamna. Sio kweli.
Au mpaka mimi nipige simu niunganishe?
Hamna. Sio kweli. Sinaga kawaida hiyo.
Likihitajika lakini litafanyika, si ndio?
Yes, Mungu akiandika.
Mungu akiandika. Sikiliza hii kitu hii.
Kwa sababu ya uharibifu.
Uharibifu wake.
Sisi wa Makonde huku kwa sababu ya kisa kumtafuna panya, pesa ukiiweka ya karatasi anaitafuna, nguo anatafuna, mahindi yale ukishavuna ukiweka ndani anatafuna.
Kongo. Mazao.
Sasa watu wakakaa akasema huyu mdudu mharibifu tufanyaje? Basi na yeye tumfanye mboga ya ugali. Kwa hiyo ndio maana sisi tunamtafuna.
Kwa nataka nijue anachinjwa au analiwa, yaani anapatikana vipi mpaka kuingia mdomoni?
Yule pale kiukweli ukitaka utamchinja, utake unampiga tu unamuua, ukishamuua basi unaweka maji unankupua.
Kwa hiyo anakula kama vile kibudu.
Sio kibudu, ukishaua tu tayari ameshachinjwa huyo. Unankupua, unanlosti, ukitaka kumkaanga, ukitaka kumbanika, unambanika kabisa.
Mara ya mwisho anakula panya lini?
Mimi mwaka jana kwa sababu sasa hivi sijala kwa sababu miezi yenyewe hii hapa, miezi ya kifuku ndio panya anakuwa mzuri kwa sababu anakuwa na afya.
Kwa hiyo miezi yetu hujala kwa nini?
Lakini kiangazi.
Bwana, ulikutana na Makonde Mtwara, eh? Ukamuuliza sababu kula panya.
Akiamu. Unajua mimi kwanza waga siamini kama kile kitu kinaliwa.
Sasa yeye alipokujibu ulikubali?
Bado niliona kama ananifanyia maigizo, lakini baadaye nilimuelewa. Yani kwa jinsi alivyokuwa mazingira tulomkuta ya kwanza na mpaka tunamfika kumuuliza vile. Haki ya Mungu, duniani kuna
Kwa hiyo ukienda Mtwara unauliza hivi nyama ni ya nini?
sio Mtwara tu. No, yani mara mimi nimekwambia napenda samaki.
Ukienda kwa hotelini hivi.
Na sababu nyingi sana za kupenda samaki. Sababu naamini kabisa samaki zetu.
Wewe ulishakula panya Mtwara bila kujijua. Mimi nakwambia.
Inawezekana. Wallahi Mungu anusuru. Sijui lakini.
Bwana sawa. Tunashukuru sana. Pongezi ziwe juu yenu kwani tumeelimika na TBC toka wa mtaa Malindi. Ni watu ambao walikuwa wanasikiliza hapa. Naomba kumuuliza dada Jesho anapiga kwenye harusi hata za Kikristo? Ameuliza. Hili nalo ni swali matata hivi.
Yaani mimi napiga yoyote. Yoyote. Hii nilotoka juzi juzi kupiga ilikuwa ni harusi ya Mr. Don na Jack.
Huyu dada mimi namkubali sana. Nyimbo zake hasa Mama Nipe Radhi, Rashid Almasi Mkata Tanga.
Nashukuru. Nashukuru
Ganga na vipi Isha Mashauzi anamuonaje Mr. T-Touch? Mtaalam na mshauri, kama anataka laza za mziki basi aende ukagongewe mdundo wa hip hop kule.
Mr. T-Touch tushamtafuta sana. Ila naona bado yuko busy.
Yuko busy hivi eh?
Ila tunayo kazi naye tunafanya.
Aha, anaitwa Classic Flavor from Lindi. Ukiachana na Barnaba ni msanii gani mwingine unayemkubali?
Wapo wengi. Wengi.
Anaitwa Aisha Idi, muulize Isha ni nini kilikwaza zaidi kwa hao wanaume zake hadi akaachana nao? Hapo sasa
Wa kwanza ilikuwa ni utoto naweza kusema.
Alikuwa yeye ama wewe ndo ulikuwa mtoto?
Alikuwa yeye. Lakini wa pili bado nafikiri kwa hatujajipanga. Unajua kuna maisha fulani unatakiwa uingie bila yani ukiwa umejipanga. Sasa na ndio maana nashauri sana wanaotaka kuoa ama kuolewa amalize kwanza anachokifanya. Ila akiingia kwenye maisha ya ndoa asije akajuta. Kuna watu wanaingia kuolewa bafu baada ya miezi mitatu, ningejua nisingeolewa. Sasa hii ningejua ili isiwepo, jipange kwanza afu ndo uingie kwenye ndoa.
Ingekuwa ni mbaya. Lakini ulipo sasa hivi kidogo alhamdulillah unaweza ukaingia kwenye ndoa.
Sasa hivi nishajipanga.
Mashallah. Anaitwa Levelence kutoka Bukoba na anatupata sana. Dada Isha, kwa huku Bukoba unasifika sana, naomba mawasiliano.
Nashukuru. 0627 292 298.
Okay.
Au akiingia kwenye Instagram page yangu atakuta pale namba 0627 292 298.
Hebu irudie hiyo. Huyu jamaa kitonga nini?
Au ndo Clement. Kwanza Clement ni yupi hapa?
Clement mtu mmoja mrefu hivi, yule pale chini yule.
Kumbe ndo maana katulia.
Yaani umemnyong'onyesha yani. Yaani atanimaindi sana baadaye.
Sio mimi, ni Gangana.
Mjengoni tuko pamoja. Nampenda sana Isha na nampenda sana nyimbo zake za kikubwa.
Nashukuru.
Tunaomba azidi kupanda juu. Anaitwa Hariati kutoka Mbagala.
Nashukuru sana.
Haya, anaitwa Makunga pande za dinembe.com. Dada Asia, ile nyimbo ya Nimpe Nani, du, umenikuna sana.
Bala.
Umemkuna?
Bala. Mpaka umekunika. Endelea kupata burudani.
Zebedayo kutoka Majoe, ni kitu gani kilikukera sana huwezi kusahau katika muziki?
Katika muziki. Katika muziki hakuna kilichonikera kwa sababu naamini muziki ndo kitu pekee kimenifanya yeye akanijua mimi nani, ama Watanzania na sio Watanzania wakajua mimi nani, wakajua thamani yangu, wakajua kazi yangu, mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo siwezi kusema kwenye muziki kuna kitu kimenikera, bali ndani ya muziki, kama muziki na uheshimu, na ndio maana yenyewe unanipa heshima kuniweka vizuri kila siku.
Aya. Baba Rahma Ngunga, rais wa Mindu. Je, ni wimbo gani wa kwake anaopenda sana?
Mama nipe radhi.
Mama nipe radhi.
Yeah.
Huo ndo
Yani hatari.
anaitwa Hamisi Mtanda wa Mtunguru, Newala, Mtwara. Kiukweli namkubali sana Mashauzi.
Nashukuru.
Sawa, katika nyimbo zako nyingi huwa naipenda sana Sula Sulambi. Kuna maneno fulani hivi usiangalie leo tazama kesho ili kujaza busara sijui nini nini.
Nashukuru sana.
Sula Sulambi ndo naitwa wimbo ama kilikuwa
Usitizame jana ila iangalie kesho ili kujaze busara.
iko ni kibwagizo ama
Jana si ilishapita kibwagizo. Jana ishapita.
Sula Sulambi si nini nini.
Kwa hiyo nataka usiangalie leo, uambie uko nayo, angalia kesho ili kujaze busara.
Embo Sula Sulambi nini nini unaimbaje ile kidogo. Haya, anaitwa Nadia kutoka Chanika Masantura. Swali lake ni hivi, yule mama ulioimba naye kwenye wimbo wa Mama Nipe Radhi ndo mama yako?
Yes, ndo mamangu mzazi.
Okay, sawa. Message ni nyingi sana. Eshe, umeolewa ni Makunga au Baba Rahma pande za dinemba.com?
Hapana, sijaolewa.
Hapana.
Sijaolewa.
Je, jimbo lipo wazi? Hili ni swali langu jingine tu.
Yani la kwako wewe. Jimbo liko wazi linahitaji mgombea kwa sababu mgombea yupo masomoni.
Mama yangu mitonga mitonga.
Clement.
Eti tatu zako na tatu ngapi?
Nina tatu, 1 2 3 4 5 6.
Naona kama 5, 6 na zote zina maana yake.
Yes. Zote.
Bali hiyo hapo, hii kubwa ina maana gani hapa?
Hii.
Si dadi naona nini nini.
I love my daddy. Rest in peace Rama. Babangu anaitwa Ramadhani.
Okay.
Babangu alikuwa kipenzi changu sana.
Na ulivyomuuzi ulikasirika sana
Sana, yani nilivurugwa kiukweli. Lakini kwa sababu ni mshikaji wangu alifika kipindi akanielewa tu. Yeah.
Na huo unyama mapetepete haya original ama kutoka Shanghai?
Ah, original. Naanzaje kuvaa fekero? Hamna feki hapa.
Bana.
Hii hapa ni my happiness.
Furaha yako hiyo. Ukiangalia unafurahi
Sana. Yaani kuna mtu ndo amefanya nikachora hii.
Ambayo yupo masomoni.
'Cause he is my happiness.
Yupo masomoni.
Una kariri. Hapa kuna mama yangu na mtoto wangu. Rukia, Ibti.
Na sehemu ya Clement hamna hapo.
Alafu chini kuna mama. Hapana. Clement yes mzee Kitonga.
Kwa hiyo hapo kwenye vidole mpaka kwenye mkono kama shilingi ngapi imepotea?
Kwenye vidole.
1, 2, 3, 4 na kule.
Kwa sababu unajua unanunua taratibu taratibu. Unajua maisha yenyewe kudunduliza, hakuna ile ghafla umeenda pume ndio vyote kwa jumla, wewe subutu.
Sasa tunasikia una mkwanja mrefu bwana.
Subutu mkwanja mchezo. Na huwezi jua pengine nyumbani nimewacha wakavu kwamba nisikilizeni tu TBC. Mkinisikiza mtapata burudani, mtashiba.
Eshe, ratiba yako ijayo ya show ni nini?
Hivyo, yeah.
Ni wapi?
Mimi nina ratiba ndefu kidogo.
Ijayo tu.
Yes, nina ratiba ya mwisho wa mwezi huu. Nitakwenda Kanda ya Ziwa. Kwa wale wa Kanda ya Ziwa wanisubiri.
Kanda ya Ziwa. Wakatari.
Nitakuwa Dumila tarehe 22.
Dumila Morogoro ama?
Dumila Morogoro tarehe 22, tarehe 23 nitakuwa Dodoma. Alafu tarehe 24 nitakuwa Singida.
Ushakuwa burudisha wabunge? Wabunge, ushakwenda kuburudisha?
Bungeni? Bungeni sijawahi.
Lakini ukumbi sehemu ambapo wabunge ambao wamefika.
Wanakuja wengi tu na wengi wananipenda. Kuna mbunge wa Kigoma, mbunge wa Amin wa Bukoba na mwingine wa Alhamdulillah, wanatoa support nzuri.
Wanatoa zile mambo zile.
Wanakuja wanasema sisi tunapenda kazi zako, tunapenda kupa support, wanakuja.
Hawajongezi wengine hivi labda.
Mara nyingi wanakuja wa kike. Yaani kujiongeza, yani kama kujiongeza hapana.
Kwani ukiruka na mbunge kuna shida gani?
Inakuwa chumvi. Hapana. Sijawahi na wala sitarajii.
Kweli?
Kabisa. Mimi sio mtu wa hivyo. Mimi naridhika sana na niliye naye.
Na kuweka kwa John Heche.
Hapana.
Shukrani sana babangu.
Nashukuru pia.
Sawa, nipe 5 basi.
Pete kikuumiza utapoa.
Tulikuwa na Isha Mashauzi, tutarudi tena baadaye. Karibu sana na tunakutakia kila la heri.
Nimefurahi kuwa nanyi hapa leo.
Sawa.
Weekend yangu imeenda vizuri.
Sawa. Mashallah. Gangana.
Nigga, don't be mad.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.